Ni kuwaomba tu wananchi wa Embu, huyu Muturi ndiye Attorney General wetu na ni mtoto wenu, unga yeye mkono kikamilifu kabisa. Sisi tutafanya kazi na yeye kule Nairobi. Akiwa huko kwa meza yenye tunakaa, nyinyi pia muko, kwa sababu ni mtoto yenu. Na sisi vile tunapendana, tutaendelea kusukuma hii gurudumu. Unajua wale watu ambao wanapiga piga kelele, and I love the position we have taken. Give them time to talk. Let them talk themselves hoarse. Let them dance themselves lame. Waende nyumbani. Inji inaendelea tu. Because Winston Churchill said, you will never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Continue with your journey. And that's what it will be. Mama Karinda, congratulations. You know, for a woman to win an election, you have to fight 10 times harder than a man. And for you to have one to be the governor here, I salute you. Unajua nikikuona we kushinda huyu Kivuti na pesa zake si kitu rahisi, kwa sababu Kivuti has tons and tons of money, na wewe ulimshinda. Si Mungu yuko? Bwana Kivuti, there's always the next time, my brother. Support this young girl, asifanyie wananchi kazi. Time yako ikifika, ile Mungu alikupangia haiozi, haiharibiki, inabaki tu hapo. When your time comes, hata sasa atasimama nyuma yako. And that's how life is. Tunasukuma wewe leo, kesho mwingine. Wale watu walifanya kazi na Njonjo, nani alifikiria Muturi atakuwa kuwa Attorney General? Wakati tulikuwa wanafunzi wa sheria, Njonjo kama Attorney General, ukisikia tu jina la Njonjo unaanza kutetemeka. Now Muturi is the Attorney General. Ni mpango ya Mungu. God's timing is the best for all of us. And it will always be. Wacha nimalizie hapa, na mimi pia mniombee hao wabunge waendelee kufanya kazi vizuri na mimi. They are all wonderful people. Huyu Ruku huwa ananiambia, Papa wa Roma, kama mtu anacheza na wewe, look at my size. And I tell him, bas, when I see you, I am double safe. Asante sana, wacha na mimi pia nitoe donation yangu. Nilikuja na mbunge moja. We thank you, we salute you, because bila kusimama pamoja, unajua ile kura iliyopita, Baba Askofu, kushinda watu wawili wameshikana, Uhuru na Raila, haikuwa mchezo, na walikuwa na nguvu ya serikali, wako na Central Bank, wako na Treasury, wako na polisi, wako na majeshi, wako na kila kitu. Lakini sisi tulikuwa na nyinyi na Mungu. Sisi tulikuwa na Mungu, na Mungu akatuongoza, akatufungulia njia, kwa sababu Biblia inasema abishaye anafunguliwa, aombaye anapewa. Na tuliomba kwa unyenyekevu, wanatusi, sisi tunaomba. Wanasema maneno, sisi tunaambia watu tunataka kufanya hii na hii na hii, na ikafanyika. We thank you so much, the people of. Na waomba tu muendelee kuombea nchi yetu. William Ruto kama rais wetu ameingia kwa serikali, nchi ilikuwa imesambaratika, uchumi imezorota, pesa imekwisha. Mungu naye ametuletea ukame, chakula hakuna. So we are doing the very best we can in very difficult circumstances. Na wale ambao waliharibu nchi ndio wamesimama wanasema hajafanya, hajafanya, hajafanya. Sisi tunaomba tu Mungu atulize nchi yetu, wale wakorofi wakae kando, Rais na timu yake na sisi zote tuendelee kujenga nchi yetu. Tusaidie mwananchi mkulima, mwananchi wa biashara, wale wanafinywa na janga la njaa waletewe chakula. Ile maji tunazungumzia, madamu sijengwe, watoto wasome vizuri. Tuendelee kuangalia Bwana Attorney General na timu yetu. Hii mambo ya CBC tusiwachie ile kamati, tuingie pia tupige msasa sawasawa, tuone tunanyorosha mfumo wetu wa elimu namna gani, ili watoto wetu wasiwe experimental. Kwa sababu tukaachilia hii confusion, utakuja kugundua watu wengine wakora wameweka hata hii mambo tunazungumzia kwa curriculum yetu, kufundisha watoto wetu mambo ya uchafu. Kwa sababu katiba yenye wewe na mimi tulikaa Naivasha tukiandika, na Mama Karinda wewe ulikuwa na sisi, ile katiba ya kwanza ilianguka kwa sababu ya uzushi ya kwamba ilikuwa inakubalia mashoga. The first referendum was defeated because of a rumor. It was not even true. It was just a rumor that this new constitution is allowing perversion in our society. Wananchi hata walikuwa hawasomi. Ukikutana mwananchi anasema katiba gani ile ya mashoga, tupa nje. Ikaanguka. Tukaenda Naivasha tukaandika, na mimi na Muturi na timu ya mawakili. We went through every sentence, every comma. Hata nyinyi mabishop ndio mlisema don't leave anything to doubt. Say people get married only to a person of the opposite sex. We didn't just want to say marriage. Mabishop hawakukubali. So sasa hii mambo yenye nakuja hii, Bwana Attorney General, wewe ulizungumza, nashukuru hao wabunge wetu wote, na nyinyi hapa mko na wabunge kali. Hao wabunge wenu hakuna mmoja hakuongea, walitoa misimamo kali kutetea jamii. Hata vile mmekaa saa hizi, wewe bwana, wewe huyu bwana amekaa karibu na wewe, akianza kukulalia utamuuliza, wewe bwana unakaa namna gani? Lakini huyu mama Double N amekaa karibu na Ruku, akijaribu kulalia Ruku utaona Ruku pia anamlalia. That is the difference. You don't need to explain. It is natural. It flows within our DNA and our veins. Eh? Atamuuliza, we bwana umekaa namna gani? We songa. And that is how life is. Na sisi kama jamii, Wakenya wote, I love Attorney General, the public. They are speaking and speaking boldly. Jana nimekuwa Bungoma ninaongea na watu, nikamaliza bila kutaja. Mama moja wa karibu miaka 80 ako huko nyuma, akasema Papa wa Roma. Akasema nini mami, mbona hujaongea mambo ya mashoga? Nyinyi mnataka kuharibu nchi yetu. Ati bwana we bwana. This is an 80-year-old woman who is beyond childbearing age, but she's concerned about our society. And that's what it should be. So tunaomba nyinyi.